Hello ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye somo letu la kwanza. Sasa leo tutazungumzia maana ya futures trading, namna inavyofanya kazi, faida zake na hasara zake, lakini pia kwa nini futures trading ni chombo muhimu cha kusaidia wewe kuendeleza biashara zako ndani ya soko hili la crypto. Sasa watu wengi wamekuwa wakiona matokeo wanashindwa kuelewa yanatokana na nini. Sasa leo hii nitaenda kuelekeza futures trading na namna ambavyo inaweza ikakusaidia wewe kufikia malengo yako kwa uharaka zaidi. Sasa futures trading ni nini? Kwa kawaida katika soko la crypto huwa tunanunua sarafu ikiwa chini na ikipanda tunauza. Maanake katika soko la spot market, maanake tunachokifanya unaweza ukanunua BTC ikiwa na thamani ya chini na ukaihold. Maanake ile BTC ukishainunua ukaihold, ile ni mali yako wewe, unaimiliki. Unaweza ukaisafirisha kutoka sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kitu kingine, kwa sababu ile ni mali yako wewe na unaitumia wewe. Sasa tofauti yake kwenye spot market na kwenye futures market ni kwamba kule kwenye spot market unanunua na unaimiliki, lakini hapa kwenye future kinachokuja kubadilika ni kwamba kwenye futures trading hununui yenyewe, unafanya mkataba unaokupa nafasi ya wewe kuweza kuweka trade kulingana na uelekeo wa soko, au kwa lugha nyingine niseme kwamba unafanya makubaliano kwamba soko litaelekea wapi, sawa? Then kwamba kama soko litapanda au litashuka. Hii ina maana ya kwamba unaweza kupata bei hata kama soko linashuka na ukapata pia faida kama soko linapanda. Yani manake ni two direction market. Soko likipanda unatengeneza faida, lakini pia soko likishuka unatengeneza faida. Kwa sasa futures marketing iko hivyo. Wewe unachokifanya ni kwamba unaweka makubaliano kwamba soko itapanda. Sasa kama soko litapanda kitaalamu tunasema kwamba unanunua, au kwa lugha ya ki futures market tunasema una long soko. Sasa ukilong soko maana yake ni kwamba soko kama likipanda utatengeneza faida. Sasa soko kama likishuka wewe utakuwa kwenye hasara, sawa? Sasa kwa wakati mwingine unaweza ukafanya analysis yako ukaona kwamba soko linashuka, wewe ukashoti soko. Sasa kama ukashoti, au kwa lugha nyepesi tunasema kuuza, hapo umeshoti soko. Sasa wewe kama soko likishuka utatengeneza faida, ila soko likipanda utatengeneza hasara, kwa sababu soko limeenda tofauti na direction yako wewe, sawa? Lakini sasa futures trading inafanya vipi kazi? Futures trading kumbuka tumesema kwamba ni makubaliano, unafanya makubaliano yako wewe na exchange yako, sawa? Sasa kuna vitu vya msingi unatakiwa kuvielewa kwamba je, hayo makubaliano ni nini? Sasa hapa kwenye futures trading concept nyingine iliyokuwa nyuma ni kwamba wakati wewe unaweza ukatabiri uelekeo wa soko kwamba soko linashuka au linapanda na ukatengeneza faida, huwa unaweza ukachukua mkopo. Kwa lugha nyingine, exchange yako unayoitumia kutrade inakuwezesha wewe kutrade na kiwango cha zaidi ya kile ulichokuwa nacho mfukoni. Maanake unaweza ukatrade na kiwango cha zaidi ukachukua mkopo. Maanake una dola 10 lakini unataka kutrade na dola 100. Unachokifanya unachukua mkopo wa dola 90 na unaingia sokoni na dola 100. Sasa kuna vitu vya msingi vinavyoweza kuwezesha wewe uchukue ule mkopo. Kuna kitu cha kwanza kinaitwa leverage. Leverage maana yake nini? Leverage hii ni ule mkopo wa kuongezea ukubwa wa nafasi yako katika kutrade. Yaani ni ule mkopo unaweza kuongezea. Mfano una dola 10 uka leverage 10x. Maana uki leverage 10x utachukua 10 utazidisha mara 10 au mara ile leverage. Kama ni 10x, maana x ile ni ile margin yako uliyoingia nayo sokoni au mtaji wako ulioingia nayo sokoni. Lakini sasa 10x maana ni sawa na kufanya trade ya dola 100. Sawa? Kwa faida inakuwa kubwa kulingana na dola 100. Sawa? Lakini kitu chengine kuna margin. Margin maana yake nini? Margin ni kiwango cha pesa unachoweka sokoni au dhamana unayoingia nayo sokoni. Hii ndo margin. Sawa? Sasa wewe kama umeweka dola 10 sokoni, hiyo ndio itakuwa ni margin yako, kiongozi wangu. Lakini kuna kitu cha msingi kinaitwa liquidation. Sasa ikitokea soko limeenda kinyume na mwelekeo Wa kwako wewe. Yani wewe umesema soko linashuka, sasa soko lenyewe halijashuka likapanda, maanake kama litapanda litaendelea kushusha ile margin yako. Wewe ulikuwa umeingia sokoni na dola 10, zitakuwa zinapungua mdogo mdogo, 10, 9, zinaendelea kushuka tu mdogo mdogo kulingana na soko linavyoenda kinyume na wewe. Kama ulikuwa umesema soko linashuka, sasa soko likipanda itakuwa inaendelea kushuka kadri soko linavyopanda. Kwa Binance itafunga trade yako automatically. Maanake Binance itafunga trade yako automatically ili kulinda ule mtaji uliokopa. Wewe ulikopa mtaji wa dola 90 ili ufikishie 100. Sasa Binance ili kulinda ule mtaji uliokopa usipotee, wanachokifanya wanafunga ile trade. Kwa maanake wewe utapoteza kile kiwango cha dola kilichoingia sokoni. Kwa lugha nyepesi wanasema kwamba umekuwa liquidated. Sawa? Lakini kuna kitu kinaitwa PNL. Hii ni sehemu inayokuonyesha faida au hasara yako ndani ya masaa 24. Sawa? Sasa tuangalie kwa mfano bei ya BTC ya sasa ni dola 50,000. Lakini ulivyofanya analysis yako ukasema kwamba BTC itapanda hadi dola 52,000. Sasa unachokifanya una long position ya una long, manake unanunua sipo 50 na umeona kwamba itaenda kufika 52. Unachokifanya una long au unanunua kwa dola 100. Ukiweka dola margin ya dola 100 ukaleverage 5x, maana yake ni kwamba bei ikipanda hadi 52 unapata faida mara tano zaidi ya unavyoweza kupata kwenye soko la spot. Kwa sababu kwenye soko la spot huwezi kufanya leverage. Kama ni dola 100 yako itakuzalishia dola 5, lakini kama ni dola 5 leverage ya 5 itakuzalishia dola 25. Hii ndio faida kubwa ya future, kwa sababu inaweza ikaongeza faida. Lakini hasara kubwa ya future ni kwamba kama soko likienda kinyume na wewe unapoteza au unakuwa liquidated. Sawa? Sasa tuangalie faida za futures ni zipi. Faida za futures market ni kwamba unaweza kupata faida katika hali zote za soko. Soko likipanda unatengeneza faida, lakini soko likishuka pia unatengeneza faida. Lakini pia kwenye soko la futures faida ni kubwa mno kuliko kwenye spot, kwa sababu inakupa nafasi ya kuleverage na kutengeneza faida zaidi ya ule mtaji uliokuwa nao. Una dola 10 lakini una leverage na unaingia kwenye trade na mtaji wa dola 20 au unaingia na mtaji wa dola 100. Kwa hiyo utatengeneza faida ya kulingana na ile dola 100 iliyoingia sokoni. Lakini hamna chenye faida kisichokuwa na hasara. Hasara za soko la futures ni kwamba hasara inaweza kuwa kubwa sana na haraka ukitumia leverage. Kwa mfano una dola 10, ukileverage 10x, maana yake umeingia sokoni na dola 100. Kama soko litaenda tofauti na wewe, ile 10 yako uliokuwa nayo itakatwa kwa ajili ya kwenda kufidia ule mkopo ulioukopa, maana yake itakuwa liquidated. Kwa kama itakuwa liquidated, umepoteza kwa lugha nyepesi, sawa? Japokuwa tunasema kwamba ni rahisi sana kurudisha, kwa sababu ukileverage tena soko likakupa likapanda, maana unatengeneza faida. Kwa kitu cha msingi unachotakiwa kujua, unatakiwa kuelewa kitu kinachoitwa risk to reward ratio. Kwa risk to reward ratio itakusaidia kwa maana ya kwamba ukishakuwa ukipoteza trade moja na ukapata faida ya trade tatu, maana yake overall unakuwa kwenye profit, sawa? Lakini sasa futures trading ni chombo, yani ni trading yenye nguvu sana, lakini inahitaji maarifa na nidhamu na uvumilivu, sawa? Kwa hiyo jitahidi kufuatilia short clips hizi step by step na uelewe, sawa? Sio unafanyaje, unaingia kwenye trade kichwa kichwa. Uwe na nidhamu, fata nidhamu, fata risk management nitaka kuelezea, lakini pia jitahidi kuelewa kanuni zake. Anza na leverage kidogo, ndio maana wengi nawapa anza na leverage ya 5, anza na leverage ya 10, msizidi hapo. Sasa baada ya hapo uta trade mdogo mdogo na kuwa unapata experience, then baada ya hapo unakuwa one of the best trader. So somo letu la kwanza introduction ya futures limeishia hapa, tukutane kwenye somo lijalo.